Kwa nini ukaita Sikio la Kike?
Sikio la Kike ni taasisi ambayo inalenga kumkwamua mtoto wa kike kwenye masuala mazima ya elimu, afya pamoja na uchumi.
Mm. Mm. Mm.
Sikio la Kike, tunaamini mtoto wa kike ana vitu vingi sana anasikia.
Mm.
Yani mtoto wa kike, actually sio mtoto wa kike, ni binadamu yoyote, anaanza kuharibika kwa kusikia.
Mm. Mm.
Anasikia jambo fulani, alafu baadaye anakuja kuliona, alafu anataka kulifanya.
Mm. Mm.
Sasa ili tuweze kumkwamua mtoto wa kike lazima tumpe vitu ambavyo atasikia. Kwa hiyo Sikio la Kike liko katika kumjenga mtoto wa kike kusikia vitu ambavyo vitamfanya awe mwamba.
Mm. Mhm, nimeipenda hiyo. Na tangu imeanza mpaka sasa hivi tayari imeshawafanya watoto ama watoto wa kike wangapi umeona kabisa hapa kuna mambo ambayo wameyasikia na wameweza kuvuka kutoka sehemu moja kwenda nyingine? Mm.
Watoto wengi, kwa sababu kwanza tunaona ni kiasi gani watoto wetu wa kike wanaharibika hasa wakifika vyuoni.
Mm. Mm.
Huko kuna ma connection, kuna mavitu ya ajabu wanayapata, kuna magonjwa na kila kitu.
Mm.
Lakini tunakuja kugundua kwamba watoto wetu wengi wanaanza shule katika umri mdogo.
Mm.
Tunawabana, tunawachunga, tunawafanyia kila kitu. Wakifika form 5 pale, form 6, wakimaliza tumeshawaachia. Wakifika huko vyuo katika umri mdogo na ile kuwabana na kila kitu, wanakutana na vitu ambavyo kwao vinakuwa vipya, wanajikuta wanafanya vitu vya ajabu vingi.
Mm. Mm.
Kwa hiyo Sikio la Kike tumejikita hasa kudili na hawa watoto ambao wanajiandaa kwenda kwenye vyuo vikuu, wanajiandaa kwenda kwenye vyuo vya kati, au wanajiandaa sasa kumaliza elimu zao na kuanza kujitegemea na maisha mengine, kuwafanya waweze kujitambua, waweze kujua namna gani watatunza afya zao, namna gani wataweza kujisimamia wenyewe, wajue namna gani ya kujiongoza.
Mm. Mm.
Na tukija hapo sasa kwenye kutunza afya na vitu vingine, tunakutana hapo.
Sawa, tupo na dada yetu hapa Salma.
Ndio.
Salma.